Haleluya. Basi nami nashukuru kwa hii nafasi. Mnaweza keti kama mtoto wa mfalme ili uweze kusikiza mawili matatu. Amina. Basi hata nilikuwa nasema naomba tu, nasema wacha hii pita pite tu hivyo. Lakini nikifika katikati ya wiki nasikia simu naambiwa ya kwamba leo utatumika. Kwa hivyo ni kwa neema. Amina. Mimi kwa majina wasionijua najulikana kama Job Mogambi, mzee wa hapa. Niko na mke mmoja lakini watoto ni wengi tu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana hesabu, najua watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi sitaenda sana na kuomba msikilizaji mahali ulipo uweze kuomba sana Yesu aweze kukufungua masikio ya rohoni uweze kupata mawili matatu. Hiyo ndio lengo na kusudi imekuleta hapa. Hatukukuja kuangaliana, hatukuja kuangalia fulani amefika, hatukuja kuangaliana au kusema fulani amefaa vipi. Iliyotuleta hapa kwa kusanyiko ni neno la Mwenyezi Mungu. Amina. Kwa hivyo ni uwe makini sana. Mimi nitanena machache tu kwa sababu vipindi ni vingi na muda pia huo unatukimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Basi msomaji wangu, nataka unisomee kifungu kimoja ili tuweze kuangalia inafaa tutembee vipi. Amina. Nisomee Mhubiri 5 hapo moja.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 5 mstari wa kwanza. Nasema, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu,
Jitunze mguuni mwako uendapo nyumbani kwa Mungu.
maana ni heri kukaribia ili usikie.
Hapo tosha, hapo tosha. Wengine utajisomea. Amina. Ni heri ukaribie ili uweze kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ukaribie usikize nini? Andiko linatuambia ya kwamba ni heri ukaribie uweze kusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Hii unasikiza nini? Unasikiza sauti ya Bwana. Bwana anasemaje? Bwana anatakaje? Kwa sababu yeye ndiye alikuita, yeye ndiye alikuleta ndani ya kusanyiko ili uweze kusikia vile anataka yeye. Haleluya. Ndio unaona watu wengine huwa wanajiendea tu kwa sababu ajui Yesu anataka kusikizwa. Yesu anataka uende na utaratibu wake. Inaweza kuwa wewe unatoka kule nje umeingia hapa ndani. Ukiingia hapa ndani kuna taratibu nyingi ziko hapa. Lakini wewe utakuwa na ujuaji wako. Utasema ya kwamba na mimi najua. Sawa, kujua si mbaya. Lakini sasa kila mahali kuna utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitoka ukiingia usiwe mwepesi. Ukisonga chini, neno linatuambia tusiwe watu wa kunena mambo mengi. Tuwe watu wa kusikiliza, si wa kunena mambo mengi. Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu uliye hapa, kitu nakwambia ni kwamba lazima ujitambue. Ujitambue ya kwamba wewe umeitiwa nini. Ujitambue ya kwamba wewe uliye hapa unasikiza sauti ya nani? Sauti ziko nyingi. Ndio unaona hata wengine wanavunjika mioyo kwa sababu atafika hapa anapata kikundi ya watu wawili watatu. Wengine wanasema mbona inakuwa hivi, mbona inakuwa vile. Lakini andiko limekuambia ukiingia nyumba ya Bwana ni heri ukaribie na kusikiza tu, ili usikize sauti ya Bwana anasema nini. Haleluya.
Makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Haya, hiyo ni kama utangulizi tu. Wacha tusonge kwa kitabu nyingine. Tuangalie Luka 15 mlango wa 11. Ninaongelea kuhusu watoto wawili wako kwa baba yake. Nisomee mtumishi.
Kitabu ni Luka Mtakatifu 15 mstari wa 11. Nasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. 13. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Tosha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa na watoto wake wawili. Hao watoto wawili, mmoja akasema ya kwamba mimi nataka sehemu yangu. Basi kwa sababu yeye ameomba, baba yake akaona ni kwamba wacha nimupe, ili asikaje akaona ya kwamba mimi namdhulumu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko yanazidi kutueleza ya kwamba huyu kijana alipoenda, alienda nchi ya mbali, akaenda akatumia mali zake, mali zake zikaisha kwa usharati. Mimi nasema nini? Uliye mahali hapa, inafaa ukumbuke ya kwamba au ujue ya kwamba wewe haki yako umeiuza kwa kitu gani? Tunaona ya kwamba huyu kijana mdogo haki yake alienda akaiuza kwa usharati. Inaweza kuwa uko mahali hapa unamtumikia Yesu vizuri, lakini kumbe haki yako kuna mahali umeiuza basi kwa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa haki yako umeiuza kwa masengenyo, lakini wewe unaona uko kwa njia ya sawa. Hata huyu kijana alipokuwa anatoka alikuwa ajui ya kwamba kama anaenda kuharibu mali yake kwa usharati. Sasa kwa hiyo mambo mwenye ulio hapa, kitu inafaa ujiulize ni kwamba mimi haki yangu nimeiuza kwa kitu gani? Kuna watu wengi ukiwa kwa kusanyiko mnaona mnatembea kwa safari ya wokovu vizuri, lakini ukisikia yale wananena, ukisikia yale wanasema ni ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapata watu wamekaa vikundi vikundi, baada ya ibada unasikiza wanasema ya kwamba wewe mhubiri alikuwa anasema vipi? Mimi hata sikumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe jua ya kwamba haki yako umeiuza kwa masengenyo, haki yako umeiuza kwa usharati, haki yako umeiuza kwa kuondoa watu kwa kusanyiko. Kuna watu hata wanaondoa watu kwa kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye bado yuko hapo. Unashindwa ya kwamba huyu anaenda safari gani? Sasa haki yake pia ameiuza kwa kuondoa watu kwa kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inafaa ujifikirie sana uliye hapa. Safari ya wokovu kila wakati tunafundishana ya kwamba si ushabiki, ili uweze kusema leo kuna Manchester pale na Arsenal, ikifika saa 9 unaambia huwa si twende tuangalie, hiyo ni sawa, lakini imani ni lazima usimame wewe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona huyu mtoto alipomaliza mali yake alikuwa anafikiria sana itakuwaje, kwa sababu yeye haki yake ameshaiuza, kwa sababu yeye amebaki hana kitu ndani yake. Sasa amebaki ni debe tupu. Akawa anajifikiria jinsi atafanya ili aweze kurudi kwa baba yake. Msomaji nisomee 17 hiyo hiyo Luka.
Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mawazo imeanza kumzonga huyu kijana, kwa sababu anaanza kujiuliza ya kwamba nyumbani mwa baba yangu kuna wafanyakazi, nyumbani mwa baba yangu watu wanakula wakishiba, mbona mimi niweze kuteseka? Inakwambia nini? Uliye hapa mtumishi, uliye hapa mtu wa Mungu, jua ya kwamba hata kama kuna mahali wewe unaenda pasivyo, kitu ya muhimu ni ujikumbuke uweze kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona mawazo imeanza kumzonga na hakuna mahali pa kukimbilia. Unajua watu unaweza kujifariji tu, unasema ukweli ni kwamba mimi najua hii, inajua ile, lakini hapa nje mambo ni mazito. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nje nawaambia wapendwa, mambo ni magumu. Mimi kuna rafiki yangu niwagusie kidogo, huwa tunafanya naye kazi. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Nikisikia tetezi zake za kwamba huyu jamaa si mtu mzuri, kwa sababu mkitembea naye lazima kama uko na kazi atakupokonya hiyo kazi hiyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasikiza ni kama tetesi naweza sema, kwa sababu mimi alikuwa ni rafiki yangu, lakini watu wengi wananiambia huyu ukweli ni kwamba ni mtu anatembea kwa waganga. Basi mimi ikawa nasonga naye, lakini sikupata ufahamu kwa wakati huo. Huyo jamaa tukakuja tukapoteleana kwa muda mrefu kidogo. Tulipopoteleana kwa muda mrefu kidogo, tukakuja tukakutana juzi. Kumbe Yesu ni mwaminifu. Huyo jamaa alikuja akatembelewa. Kumbe Yesu alikuwa anampitisha kwa hayo yote ili aweze kumtambua yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Aliniambia ya kwamba mimi watu wengi wale wananiogopa na wanasema nilikuwa natembea kwa waganga. Akaniambia ni kweli, kwa sababu mimi iwe ni hapa Jomvu, kwa sababu tuko pale Jomvu saa hii. Ananionyesha zile nyumba zote za waganga na za kuhesabia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zote ameingia ndani. Anasema ya kwamba hata waja hapo nikikupeleka Bombolulu nitakuonyesha kila nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hata isitoshe akazunguka sana, hata Kongowea akaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alipomtembelea yeye mwenyewe anatoa ushuhuda kwangu, anasema nilikuwa hivyo, lakini saa hii Yesu akanikomboa. Kwa hivyo nakuambia ya kwamba mwenye uliye hapa umepata hii neema, isikilie sana. Watu wanateseka, ni historia ndefu. Akikwambia unahesabia majozi, ni story ndefu. Kumbe hawa watu wanajiita waganga, hawa watu si watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema mimi naweza tengeneza hata 200,000 300,000, lakini sasa mimi na yeye tunafanana, hana kitu na mimi sina kitu, na hata ukiangalia mahali anaishi hata afadhali mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikawa wanajiuliza tunaenda wapi? Kwa hivyo nakwambia wewe uliye hapa, chunga sana hii neema, isikilie sana, itakupeleka mahali. Watu huko nje wanapigwa, watu wanateseka. Mtu wa Mungu, mimi kitu nakwambia ni ujirudie. Tunaona huyu kijana alipofika mahali akaona ya kwamba kweli amekosea Bwana Yesu, alianza kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Tusonge hiyo 18.
Mstari wa 18. Nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Amina. Akasema ya kwamba nitaondoka. Sasa uamuzi anafanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nitaondoka, nitaenda kwa baba yangu. Angalia roho ya kupondeka, angalia roho ya kunyenyekea.
Yeye ukisoma hapo, ukishuka kidogo, anasema mimi hata nikifika sistahili kuitwa hata mtoto wake au mwana wake, mimi sistahili hata kuitwa. Yaani yeye alijiona kuwa si kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale amepitia ni mazito, hata afadhali arudi kwa baba yake ili aweze kutulia. Na ni vizuri sana tena, anasema ni vizuri sana saa zingine ukipigwa mieleka kidogo ili uweze kutoka au uweze kujua ni nini inafaa kufuata au ni nini inafaa wewe kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome 19, tusonge hiyo hiyo 19.
Mstari wa 19. Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Amina. Sistahili, maandiko inasema ya kwamba sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio roho Yesu anapenda. Kwa sababu gani? Wewe umejikumbuka ya kwamba kumbe kuna mahali nimeenda vibaya, kumbe kuna mahali nimeenda makosa. Inafaa unyenyekee, inafaa uweze kutubu. Kwa sababu huyu kijana tunaona ya kwamba alifika mahali yeye akaamua ya kwamba ni heri niende kwa baba yangu ili niweze kufanywa hata kama ni mtumwa, lakini nipate hata kama ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nje nakwambia kuna mateso mengi, watu wanajeruhiwa sana. Watu hapa, wewe kama unatembea nafikiri wewe unayaona. Saa zingine unaweza kuwa unahubiri watu, saa zingine unaweza kuwa unaongea na watu, lakini nakwambia mtu anakusikiza tu, anaona ya kwamba ni kama unapiga kelele. Kwa hivyo ndio nakwambia uliye hapa, hii neema ishikilie, itakusaidia sana na itakusongeza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee hiyo verse 20 hapo hapo 20.
Mstari wa 20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda huko mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba akaondoka sasa, ameanza kufanya safari ya kurudi nyumbani. Sasa huyu kijana ameanza kufanya safari ya kurudi nyumbani. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mwaminifu. Yesu yetu hata kuacha ili uweze kuangamia. Kitu tu anangoja kutoka kwako ni kuchukua hatua. Kitu tu anangoja kutoka kwako ni kujikubali. Kitu tu anangoja kutoka kwako ni kujirudia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa huyu kijana alipojirudia akatoa ya kwamba kweli nilikosea baba yangu. Angalia huyu kijana anarudi kwa baba yake, na baba yake akampokea. Alipompokea baba yake alifanya karamu kubwa, alifanya harusi kubwa, aliita wafanyikazi wake akawaambia ya kwamba angalia ile ndama nzuri ya kunona, ili aweze kumtengenezea karamu huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha kubwa sana. Yesu najua yeye ni mwaminifu. Ni raha kubwa sana ukiwa hata kama umeteleza, usihesabu ni mara ngapi unaweza teleza, lakini kama wewe ni mteule, maandiko inatuambia ya kwamba unaweza anguka hata mara 7, lakini utainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usife moyo uone labda mimi nimerudi nyuma. Sawa, watu wengine wanarudi nyuma, lakini jikubali ya kwamba nikimrudia huyu Yesu hata niwaja, hata nikumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu makofi mazuri. Tukisonga kidogo hapo turuka, nisomee 15:29 hapo hapo tu, ili tuweze kuona huyu ndugu yake yeye Huwa alisemaje au aliona vipi? Kwa sababu kuna watu wengine wakiona wewe umesimama kwa safari ya wokovu, huwa roho zao zinanung'unika sana. Hebu nisomee 29.
Mstari wa 29. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi hiyo ni story ndefu, ukisoma hapo kutoka juu huwa ananung'unika sana. Huyu ndugu kumbe yuko shambani, huyu ndugu yake mdogo akija, yeye yuko shambani. Alipokusikia kuna kelele, alafu na yeye akakuja akakaribia ili aweze kusikia. Akaita mmoja wa wafanyakazi akamuuliza ya kwamba ni nini inaendelea tu hapo kwa boma. Yule akamwambia ya kwamba yule ndugu yako mdogo amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia ni ndugu yake mdogo amekuja, alikasirika sana. Badala afurahie, alikasirika sana. Akaanza kusema ya kwamba mimi nimekuwa hapa hata ndani ya kuingia. Alisema hata ndani ya kuingia, wacha ikae. Baba yake akatoka nje, yeye akaongea naye. Sasa sikiza pia analalamika hapo mstari wa 29. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka, baba yangu anishughulikii, mbona baba yangu ananiangalia? Kumbe ndani yako kuna hila. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uiondoe hiyo hila, ndio Yesu pia aweze kupata nafasi ya kuingia ndani. Tunaona ya kwamba huyu ndugu yako amekuja. Wewe kama tuseme kwa mfano hapa sisi ni mandugu, sisi tu vile tuko hapa ni mandugu. Kuna wengine walipata maji yao wakaondoka, kuna wengine hata waliondolewa na masengenyo, lakini sasa wakirudi inafaa ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa ufurahie, si unung'unike uanze kusema mimi nimekaa hapa natumika vizuri, kwa nini baba yangu mimi hujanipa kitu yoyote? Yeye amechunguza hiyo roho yako, ameiona ya kwamba ndani yako kuna hila. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona unajitabisa na unafanya mengi, lakini hakuinui au hakushughulikii, anakuacha tu kwa sababu ndani yako bado hujajikubali. Na Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo mtumishi, kitu ya muhimu ni kujikubali wewe kama wewe. Usikubali ushawishi wa watu. Watu wengi hata kama vile tuko hapa, Yesu ndiye anajua mteule ni nani. Lakini sisi tukiangalia hivi tunaweza sema sote tunaenda mbinguni. Lakini Yesu ndiye anajua mwenye ataenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Utapata wengi wanasema mambo mazuri, utapata wengi wanaongea mambo mazuri, mpaka unasema kweli hii safari tuko pamoja. Lakini ukisikiza au ukiangalia matendo ya mtu unapata bado haendi vile maandiko inasema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uliye mahali hapa, mimi kitu naweza kukuambia ni ujikubali. Ni ujikubali ili Yesu aweze kurudia tena. Hata Petero tunaposoma Mathayo pale 14:28, yeye alipokuwa, unajua pia yeye ni kimbelembele kivyake. Alipokuwa wako ndani ya boti, wakaona ni kama kiwiliwili kinapita, ni kama mtu anapita, ni kama shadow fulani inapita. Basi Yesu akawaambia msifadhaike, ni mimi. Alipomwambia hivyo, Petero tayari yeye si mtu wa kutulia, akamwambia Bwana, na mimi niambie nitembee juu ya maji, niite nitembee juu ya maji. Hakujua hapo penye anaita atembee juu ya maji ni mahali pa hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hata afadhali angetulia pale, kwa sababu wewe unataka useme unaweza kumtumikia huyo Bwana, lakini ukiguswa kidogo huwezi kustahimili. Alipokuwa ameitwa akatembea tembea juu ya maji, alitembea na raha sana, lakini kidogo tu, kwa sababu ya kuangalia nyuma, ya kuangalia mawimbi, ya kuangalia shida za dunia, akaanza kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akakumbuka Huyu Yesu ataniacha na hakuna mwenye atalilia. Akaanza kumuita, akamuita Yesu. Ndio nakwambia ni mwaminifu. Naye pia alimshika mkono akaweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jirudie, angalia huyu mtoto mpotevu. Yeye hakuenda tu aseme kwa sababu mali yangu imeisha sitarudi. Ndio nakwambia hata wewe uliye hapa, jirudie, jifikirie sana wewe mwenyewe, haki yako umeiuza kwa nini? Umeiuza kwa jambo gani? Mambo ni mengi. Inaweza kuwa umeiuza kwa kuondoa watu kusanyiko, nimeshasema. Inaweza kuwa wewe ni masengenyo, hiyo ni haki yako umeiuza. Bwana Yesu asifiwe. Vile yule mtoto aliuza haki yake kwa usharati, inaweza kuwa pia hata kwa usharati umeuza haki yako, lakini jirudie. Kumbuka Yesu ni mwaminifu. Yeye kitu anangoja ni uamuzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Anangoja uamuzi wako ili aweze kukuinua tena. Bwana Yesu ni mwaminifu, wapendwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi mimi niliwaambia hata sitaenda sana kwa sababu mambo ni mengi, vipindi ni vingi. Sasa kitu naomba uliye hapa, kama umesikiza hiyo, nikienda kuimba nyimbo kidogo tu kwa ufupi.
Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya. Asanteni.